Tumeanza sasa, maana mimi tu nahitaji kuongea na wewe kitu. Huyu alitambua kuna kitu ndani. Nilikwambia ukitambua kile kilicho ndani yako na ukifanyizia kazi kitakufungulia mlango. Narudia hiyo statement. Kwambia hivi, ukitambua kilicho ndani yako, je, wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, wewe ni mwalimu, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mwimbaji, aha, wewe ni mtu wa masaidiano kitchen, wewe uko kwa hospitality ministry ile ya kuserve watumishi ama kuserve watu wa Mungu. Je, wewe ni mtu kwa mstari wa mbele sacrificially, umejaa huruma za kutoa, unatoa mpaka unaachwa. Sasa hiyo ukizingatia, ukidumu kuifanya pasipo kuiacha, inakufungulia mlango. Sasa ikikufungulia mlango, usiache ule mlango ukafungwa, ama usiache hiyo baraka ikakuponyoka. Okay, read now verse 6 to 14. Hapo tutasoma habari. Hapa ni kitabu cha Joshua. Read, I want to read.
Tasoma. Wakati huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua hapo Gilgali, na Kalebu mwana wa Yefune huyo Mkenizi akamwambia, wewe wajua hilo neno Bwana.
Rudia kidogo. Kuna kitu anadai ni chake, hajapewa, lakini anadai. Maana yalitamkwa na Musa, akasikia na masikio yake. Joshua pia akasikia. Hayakuwa yamezibwa, yalikuwa wazi masikio ya Joshua. Na hivi ni vitu vya kutilia maanani sana tunapokaa chini ya jua. Wewe ukiwa mzima, sikilize kimakini, 30 minutes. Walipoenda kupeleleza nchi hiyo ya Kanani, Kalebu na Joshua walikuja na habari njema, two of them. The rest walikuja na habari za kuvunja watu moyo. Walikuja na neno la maarifa, walikuja na neno la ushindi, walikuja na neno la hekima. Kuonyesha hawa wawili walikuwa na zile karama tulizofundishwa jana. One of them. Wakati huo Musa maneno aliyotamka, Caleb alikuwa na miaka 40. Wamevuka Jordani, wamepambana na Wayebusi, Wagirgashi, Wahivi na Wahiti na Wakanani, na wote wamepambana nao, wakawashinda, wakawatoa kidogo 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 kidogo, wakaendelea kuoccupy. Sasa ni wakati wa mgao. Wakati wa mgao, Caleb ndo anasimama anaongea na Joshua, ndio anamwambia maneno haya. Sasa
Walimkaribia Yoshua hapo Gilgali, na Kalebu mwana wa Yefune huyo Mkenizi akamwambia, wewe wajua hilo neno Bwana alilomwambia Musa huyo mtu wa Mungu katika habari zangu na katika habari zako wewe, tulipokuwa katika Kadesh Barnea. Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi. Nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale ndugu zangu waliokuwa kwenda pamoja nami waliiyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nalimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi kwako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Sasa basi, angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli waliokuwa wakienenda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa aliyonituma, kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma.
14, imefika 14 eh?
Yes, 14.
Imefika 14?
Niko 14 verse 1.
Yeah, sawa.
Yumkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena. Yoshua akamkaribia akampa Kalebu huyo mwana wa Yefune Hebroni kwa urithi wake. Kwa hiyo Hebroni ukawa urithi wa Kalebu mwana wa Yefune Mkenizi hata leo, kwa sababu alimwandama Bwana Mungu wa Israeli kwa utimilifu.
Tena urudie tena. Nataka imwi.
Wakati huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua hapo Gilgali na Kalebu mwana wa Yefune huyo Mkenizi akamwambia, wewe wajua hilo neno Bwana alilomwambia Musa huyo mtu wa Mungu katika habari zangu na katika habari zako wewe, tulipokuwa katika Kadesh Barnea. Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi. Nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale ndugu zangu waliokwenda pamoja nami waliiyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi kwako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Sasa basi, angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema, miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli waliokuwa wakienenda barani. Na sasa tazama, hivi leo imepata miaka 85 umri wangu. Hata sasa, verse 11, hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa aliyonituma, kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yumkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena. Yoshua akamkaribia akampa Kalebu huyo mwana wa Yefune Hebroni kwa urithi wake. Kwa hiyo Hebroni ukawa urithi wa Kalebu mwana wa Yefune Mkenizi hata leo, kwa sababu alimwandama Bwana Mungu wa Israeli kwa utimilifu.
Katika jina la Yesu nakuomba tena muda tu kidogo kidogo tu nisaidie hapa mbele ili nitoe neno lako kwa watu wako, walikamate liwe la msaada. Asante Baba, Roho Mtakatifu nisaidie, kwa jina la Yesu Kristo naomba. Sikia nikwambie kitu. Mimi nafundisha jambo kitu practical. Yaani ni kama of late nikiongea na wewe naongea kitu practical mimi mwenyewe. Si kitu nimesikia mahali. Si jambo nimeona watu mahali. Mimi mwenyewe Na ndio sasa mimi nakwambia wewe,
Amen.
hakuna kitu kizuri kama wewe kutambua wewe ni nani na kujielewa wewe ni nani, na ndani yako Mungu amekupa nini.
Amen. Amen.
Wewe ni nani? Mungu amekupa nini? Na anataka wewe ufanyeje? Wewe ni nani? Amekupa nini? Na anataka uendelee kufanya nini? Kwa sababu usipofahamu mambo haya itakuponyoka, na ikikuponyoka inachukuliwa na mwingine ama inapewa mwingine, maana wewe hukufahamu. Kalebu na wengine walikuwa 24 kama sijakosea, maana walienda wawili wawili. Kalebu yuko kwa nyumba ya Yuda, walienda kupeleleza, na walipoenda kupeleleza habari ya hiyo nchi, wakaja na ripoti nzuri hawa wawili, lakini wale wengine hawakuja na ripoti nzuri, walikuja na ripoti za kuvunja moyo. Umesikia pale, walikuja na habari ya kile wameona kule. Waliona wana wa Anaki. Wana wa Anaki ni wana warefu, wana warefu, warefu mno, tena wazima wazima. Nikisema wazima wazima ni watu warefu, tena huku wana mashavu, huku miili yao imejenga, tena miguu. Ndugu yangu, wale ni watu bwana, wale ni watu bwana. Ukikutana na mmoja unakimbia, ukikutana na mmoja porini unakimbia, utafikiri huyu si mwanadamu. Wale watu walikuwa ni watu. Lugha hii inajirejelea. Wale watu walikuwa ni watu, kama ambaye si watu, kumbe ni watu.
Amen.
Ungefikiri si watu, ni watu. Ni vile ni warefu, tena wengine weusi, tena wanene, tena wenye nguvu. Wakikushika wewe, kwanza mtu mwembamba kama mimi, nikishikwa nitarushwa juu hivi, mwingine aninyake wanirushe kama nani tu hivi, kama netball. Lakini hawa wawili waliingia katika imani, waliingia katika neno lile la kwamba hiyo nchi ya Wagirgashi, Wayebusi, Wahivi na Wahiti na Wakanani nina Bwana, mimi Mungu ninawapa.
Yes. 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 Amen.
Maana Abrahamu baba yenu nilimwahidi, Isaka naye nikamwahidi, nikasindikiza na Yakobo nikamwahidi, hiyo nchi ni yenu.
Amen. Aha. Yes. Amen.
Wao walienda na hiyo na wakatoka na hiyo.
Yeah. Amen.
Bali na kwamba wana wa watu, wana wa Wanaki wapo, wa Wagirgashi wapo, Wahivi wapo, Wayebusi wapo, Wakanani wenyewe wapo.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Hiyo kwao haikuwa tisho.
Oh. Yes.
Haikuwa tisho.
Amen.
Walirudi wakatoa ripoti vizuri.
Yes.
Walipotoa ripoti vizuri, ikamwingia Musa.
Amen. Aha.
Musa akatamka maneno haya. Maneno nao ndio nataka utafute mahali yalipo alivyosema Musa.
Yes. Hallelujah.
Kabla asome, niangalie kwa macho yako mawili. Kalebu hajasahau.
Amen.
Alikuwa miaka 40, sasa yuko miaka 45.
Yeah.
Hajasahau kile Musa alichoongea, hajasahau. Mbona wewe wasahau haraka?
Hallelujah.
Wakati ulipiga magoti ukaomba, wakati ulienda dry dry, huku ndo maji huku la. Siku tatu Bwana akakuzungumzia, siku nne Bwana akakuzungumzia, akakwambia nitabariki wanao, nitabariki mumeo, hili shamba ni lenu, huu mjengo.
Yes. Ah. Yes. Yes. Hallelujah.
Sisi tunasahau haraka, tunasahau haraka. Naomba nishikanishe na yale maombi ya nani huyu?
Daniel.
Danieli, yale maombi ya Danieli aliyoomba siku 21, day one jibu likatolewa, lakini yeye hakusitisha maombi, aliendelea kuomba kuomba, he did not let it go.
Yes. Yes.
Ndugu yangu, hata tukarejelea mara 100, hata tukarejelea mara 100, kama maandiko ni matamu, wacha turejelee maandiko matamu.
Amen. Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa upako ndio umepungua, hayo maandiko ni matamu sana.
Hivyo hivyo.
Wamoroko wangesema amen.
Amen.
Shida yenu ni kuniangalia, hata hamsemi amen jamani.
Amen.
Haya haya haya.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Day one.
Yeah.
Napenda huko, napenda sana.
Yeah.
Day one. Ameanza kuomba. Jibu limetolewa. Tamu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Day one. Lisa Ribasa.
Yes.
Oh, kila sultani za giza na kamata anga zote nashusha chini maroho ya ukoo yasiyotaka nifanikiwe, yasiyotaka nisonge mbele, yasiyotaka nami nitoke katika ile haya matata ya mahana juu ya matata ya masisi.
Hallelujah.
Jibu likatolewa kwa
Yes.
katolewa jibu. Daniel akaendelea. Daniel akaendelea.
Yes.
Hakuachilia. Ujumbe wangu unasema usiachilie.
Amen.
Wale mmekuja saa hii andikeni, usiachilie.
Amen.
Tumesoma Joshua, kitabu cha Joshua, Joshua chapter 14 verse 6 to 14.
Amen.
Tuko hapo, narudi kwa Danieli wangu.
Amen.
Ufanazi. Haleluya.
Amen.
Day 1 anaendelea, day 2, day 3. Mimi nami siachilii, siachilii.
Amen. Amen.
Baba sikia, mimi ndo najua kuna vitu huachilii, kuna mfeka, kuna vitu huachilii, kuna milango huwezi kuachilia.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Kama hujaelewa kile nasema utafika.
Amen. Kweli. Amen.
Sisi unajua kuku mwenye vifaranga wadogo wadogo, kuku wa kienyeji ufanya pya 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 na anaenda pengine. Eh? Kule Jerumani wanasema iko wewe ile sana ni Jerumani, si huku Baliani. Yaani bora kuku inatafutia watoto. Eh. Alafu vifaranga anaona pengine. Mimi ni hapa ni hapa. Mimi ni hapa ni hapa.
Amen.
Day 1, day 2, day 3, day 4, day 5, day 6.
Oh, yes. Yeah.
Siachilii, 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 siachilii. Hata nimuone Gabriel huyu anipashe habari kwamba from day one ulipoanza kuomba mimi nilipewa jibu. Jibu nilipewa. Shida ni mfalme wa Ajemi alinizuia, alinizuia, aliponizuia tukang'ang'ana, hawakuwa wakipigana, walikuwa hapigani. Maana Gabriel sio vita, ni wa ujumbe.
Hallelujah.
Anasema, Reverend, unarudia huo ujumbe? Eh, narudia. Narudia. Wewe ulikuwa unataka nikujibu? Narudia.
Amen.
Narudia usikie tena. Maana huja practice.
Amen.
Lakini Mikaeli amekuja. Alipokuja nikamuona, nimewaacha huko. Hakueleza zaidi. Nimewaacha huko, mimi nikuletee jibu. Pigia Yesu makofi mazuri. Select your battle. Select your battle. Andika hapo. Select your battle. Si vita vyote vya kupigana. Kama vita si vyako, achana navyo. Kama vita si vyako, achana navyo. Select your battle. Kwa nini upoteze muda na vita ambavyo si vyako? Don't let it go. Hallelujah. Caleb. Narudi kwa Caleb. Eh? Huko nimegusia. Huko nimegusia. Amen. Hallelujah. Nimewaacha huko. Mimi nimekuja. Tena sasa. Napenda maandiko. Sijui wasoma Biblia. Ni mara tatu, ni mara mbili. Anaambiwa Danieli upendwaye. Imerejelewa mara ngapi ndani? Mara mbili. Good, yeah. Ni mara mbili. Danieli upendwaye. Kila mjumbe anapoleta habari akisimama kando ni Danieli upendwaye. Jamani, why? Kwa sababu he had an excellent spirit. Walipojaribiwa yeye ndiye alionekana ana excellent spirit. Kumbe mtu akiwa na roho bora, huyu mtu mbinguni huwa amependwa. Hata na wewe jikampenie upendwe. Mama, jikampenie upendwe. Binti, Wengine huwa hawataki shuhuda zangu.
Yeah.
Watu wengine huwa hawataki shuhuda zangu.
Amen.
Nikisema hizi shuhuda zangu, wengine wanaona nimetamka vibaya, anaogopa.
Mm.
Na shuhuda zangu wanazitamka kwa wanaofaa kutamkiwa, wanawatamkia.
Amen. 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 Mm.
Na wana wengine kope wanaangalia chini.
Amen.
Na I don't know any other wife.
Yes.
I have no any other wife.
Yo. Amen.
I have no any other woman in this world of Kenya, wherever, wherever.
Yes. Amen.
I know only my wife.
Oh yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Watu nikitaja hivyo ni kama ni hili inaenda. Wanataka kuniambia Reverend Musyoka, ondoa microphone hiyo. Those are things we don't speak. We don't speak, we don't speak in.
Eh.
What are you supposed to speak? Kwa wanao. Kificha wanao. Baba, usifiche wanao.
Amen.
Bado kuwaficha watafanya siri.
Mm.
Sawa?
Amen.
Shake my hand.
Amen.
Good.
Amen.
Mbona wengine mnaniangalia kama nimekosea? Mimi nilikuwa nafikiri ni nje, kumbe hapa. Mpigieni makofi mnapendeza. Mpigieni makofi mnapendeza.
Amen.
Kama Danieli anaambia wapendwa, na nyinyi nanyi mwapendeza. Haleluya. Nasema haleluya.
Amen.
Msiachilie pale mnapoachilia miaka 95, 40, 45 years ago, anakumbuka aliahidiwa mlima huu, hakuachilia.
Yeah.
Akamkumbusha Joshua, anamwambia Joshua, hatukuwa pamoja na wewe? Je, hata na wewe hukusikia Musa aliposema 1 2 3? Sisi tulipokuja na ripoti, wale wengine wakaja na ripoti mbaya, mimi na wewe tukaja na ripoti nzuri.
Yeah.
Mtumishi wa Bwana akasema, ewe dama Lydia, Lydia dama.
Yeah. Amen.
Verse 9. Kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema,
Mtu akafanya vizuri. Kuna mambo ya kuambiwa na ya kuambiwa.
Amen.
Kwa nini Caleb anakumbuka? Kilikuwa ni kiapo.
Amen.
Nipe mkono. Kuna kusema na kuna kiapo.
Amen. Amen. Mm.
Kuna kusema na kuna kiapo.
Amen.
Ningeingia session ya kushauri, ningekushauri kitu. Lakini sina muda. Nigusie kidogo. Matatizo mengine tunayopata. Baba yako na mama yako kuna kitu walishauriwa na baba. Wengine kikawaponyoka njiani.
Amen.
Kikawaponyoka. Wewe hujui na wao kukwambia. Sasa ningeingia, ningekuwa na ushauri dakika 10 tu, tuache haya. Nasema kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe isikuponyoke.
Amen.
Isikuponyoke.
Amen.
Isikuponyoke.
Amen.
Biblia yatosha inasema ninayo mawazo mema ninayokuwazia. Mawazo mema si mabaya. Nikupatie mwisho mwema. Haleluya. Hayo ni maneno ya mwenyewe.
Amen.
Hilo ni neno la mwenyewe.
Amen.
Pumzi ya Mungu. Haleluya. Nasema haleluya. Amini tu, yote yanawezekana.
Amen.
Mungu hutangaza mwisho pale mwanzo. Haleluya. Nasema haleluya. Kalebu hakusahau, maana kilikuwa ni kiapo hicho.
Hallelujah. Amen.
Akasemaje Joshua? Joshua akasema
hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga,
hakika kweli ndugu, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako wewe Kalebu imekanyaga. Haleluya. Mbona unakufa moyo? Mbona unakufa moyo? Kuna kitu Mungu ameweka ndani mwako. Tumikia Bwana kwa furaha. Wacha kutumikia Mungu kwa unyonge. Wacha kutumikia Mungu kwa unyonge. Wacha kutumikia Mungu na unyonge. Wacha.
Amen. Amen. Hallelujah. Mm.
Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Wacha kutumikia Mungu kwa unyonge. 7 days ulifunga ukaomba. 4 days ulifunga ukaomba. Wengine hamjaacha chakula kula siku mbili. Ingia kwa maombi.
Amen.
Jifundishe kuomba. Jishikanishe na mtu ambaye anaelewa mambo ya maombi.
Amen.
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 Akupeleke polepole.
Amen.
Akupeleke polepole.
Oh yes.
Chai siku ya kwanza vikombe vya chai viwili. Siku ya pili una skip kikombe, mnakula jioni.
Siku ya tatu, haleluya.
Amen.
Pole pole tu anakuambia sasa chai hakuna asubuhi, jioni vikombe viwili.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Siku ya nne hakuna chai asubuhi, hakuna chakula jioni. Haleluya.
Amen.
Unapoingia siku ya tano, sasa ni chai kidogo asubuhi. Amen.
Amen.
Alafu hakikisha hamwendi town, hamwendi popote, mnaingia tena kwa maombi ya sasa ya kuomba na kusoma neno zaidi.
Amen. Amen.
Amen. Utakuta huo upako ni tofauti.
Amen.
Mwenzio hivyo ndivyo nilivyojifunza 1981, 1982.
Amen.
Gorilla Base nakwambia, nikitoka kule nikipanda ninalia. Upako hufanya mtu akalia.
Amen.
Upako hufanya mtu akalia, akataka kuumini na mahali, maana upako ukiwa mwingi unaliza mtu, unaliza mwana wa kiume ama mwana wa kike.
Amen.
Nakwambia
Amen.
mimi ndio nakwambia, upako ukikaa ndani vizuri, machozi yanatoka.
Yes. Amen.
Nani mwenzangu akapiga makofi?
Amen. Yes.
Ninasemaje? Umefunga siku hizo, Mungu alikunenea, mbona unayaachilia?
Aha. Hallelujah. Hallelujah.
Ilikuwa ni jambo, mbona unayaachilia?
Amen.
Unayaachilia iende wapi? Kalebu hakuachilia.
Yo.
Wewe usiachilie wanao, usiachilie mumeo, usiachilie biashara yako, usiachilie, usimwachilie yule dada, usimwachilie yule ndugu, mfuate, mfuate, hakikisha amesimama, hakikisha amesimama.
Amen. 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 Amen.
Fanya kazi ya Mungu.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
40 years. Sasa ni 45 years ago, akingojea njiani, masaibu yote ya njiani, mpaka bahari, mpaka Jordani wanavuka. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hizo kuta za Jeriko kubomoka kwake, hapo kuna mtu amebeba ahadi. Mbona tunashindwa kubeba ahadi? Mbona tunashindwa kubeba ahadi? Mimi sitashindwa, mimi sitashindwa.
Yes.
Nipe kuona, niishi, nikutumikie.
Yes.
That is a parable. Hiyo ni yangu.
Yes.
Nipe kuona, niishi, nikutumikie. Nipe kuona, niishi, nikutumikie. Hiyo siachilii. Hiyo.
Yeah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Amen. Amen. Hallelujah.
Hiyo siachilii.
Yes.
Hiyo siachilii.
Amen.
Hiyo siachilii.
Yes. Amen.
Kuna vitu Mungu anaongea kupitia kwa Roho wake kwa ajili.
Amen. Amen. Amen.
Don't let it go.
Amen.
Don't let it go.
Hallelujah. Amen.
Uliomba 5 days dry. Wengine hapa wasichana wengi, wasichana hapa hamjafunga. Mimi na ajendi. Nimeenda Jerumani. Watu hufunga wakajifunga mshipi.
Amen.
Mshipi unafungwa ndani kwa ndani.
Amen. Amen.
Mshipi wa sawa ambao hauumizi mbavu. Wewe huna habari, watu wakafunga.
Amen.
Wakana maji moto.
Hallelujah.
Mpaka God na tumia hiyo lugha ya God.
Amen.
Yaani una deal na spirits za ukoo, maukoo ya ukoo, maukoo na anga za pale mahali, anga za pale mahali, maukoo ya kwenu, unawaambia enyi koo za kwetu, enyi koo za upande wa mamangu, enyi koo za upande wa baba, nyinyi ndio hamtaki niwe na mume wangu, nyinyi ndio hamtaki niwe na mume.
Yes.
Sikieni sasa, nakamata, nakamata, enyi roho ninawakamata, nawashusha, nawatiisha kwa jina la Yesu. Wa, wa, wa.
Amen. Amen. Yes.
Hana masata yaba shenga yaba wa.
Amen. Amen.
Mpaka Mungu anakuongelesha, mpaka Mungu anakuongelesha.
Amen. Amen. Amen.
Sasa akikuongelesha, simama hapo, usitoke hapo.
Hallelujah. Yes.
Hapo simama na usitoke hapo.
Amen. Hallelujah. Amen.
Wavulana, shida yenu ni moja, unaogopa kuoa.
Nilikwambia siku nyingine, kama ni sukari utaambiwa sukari imeisha.
Eh. Amen.
Hiyo ni obvious.
Eh. Kweli.
Wao wameshona na sukari. Kama wameshona na sukari fije.
Eh.
Wao wameshona na sukari. Sabuni. Marashi.
Amen. Amen. Eh.
Pesa ya saluni. Pesa ya saluni unaongoa ya kazi gani?
Eh.
Simwanzishie mama chama.
Amen.
Dada Judy, nikiwa hapa mbele na Roho Mtakatifu na umeniombea, don't worry.
Amen. Amen.
Kuna kitu nitakosea Roho Mtakatifu akiwa ndani yangu na umeniombea.
Amen.
Unless hukuniombea. Kama hujampa mkeo njia, atakuitisha pesa sana.
Kweli.
Lakini kama umempa njia, ukamfungulia vyama, ana vyama vyake, usimuitishe pesa yake.
Oh yes. Amen. Amen.
Yeye ndiye atampeleka saluni.
Amen.
Lakini si kwa wote.
Amen.
Kutegemea mmepatana nini.
Eh.
I have balanced.
Amen.
Kuna vita hapo.
Hakuna. Amen.
Na usiwe wewe si baba wa kusema. Na mama kila kaji wataka kuramba wa kusema. Baba. Baba mko hapa. Hebu baba nyesheni mkono kwanza.
Amen.
Kwanza wacha niende huku pembeni.
Amen.
Baba nyesheni mkono kwa baba.
Amen.
Sema mimi ni baba, sitafanya mrambo mrambo.
Mimi baba sitafanya mrambo mrambo.
Sitafanya mrambo mrambo kwa chochote mama anachopata mkononi.
Sitafanya mrambo mrambo. Kwa chochote mama anapata
Ni makosa makubwa sana.
makosa makubwa sana.
Mke wangu kumfanya asononeke.
Mke wangu kumfanya asononeke.
Sema hey hey.
Hey, hey.
Wewe roho usinijie, sikutaki.
Wewe roho usinijie, sikutaki. Amen.
Don't let it go.
Amen.
Somesha wanao.
Amen.
Somesha wanao.
Amen.
Na muvimeta.
Hallelujah.
Haibatezi. Sikia watu.
Amen.
Sikia nikwambie.
Amen.
Jukumika kiasi hata wewe mwenyewe baadaye ufurahie.
Yes. Amen. Amen.
Usikubali kudaiwa na mtoto wako.
Yes.
Usikubali kudaiwa na watoto wako. Wasikudai.
Amen.
Wacha wajidai wenyewe.
Yes. Amen. Amen.
Mimi nakuhubiria, don't let it go.
Yes. Amen. Hallelujah.
Mimi nashukuru na mke wangu tulifanya sehemu yetu.
Amen.
Baba tudai.
Amen.
Mikono zulu, mikono zulu, mikono zulu.
Kwa Yesu.
Mikono zulu, mikono zulu, mikono zulu.
Kwa Yesu.
Asema mikono zulu, mikono zulu, mikono.
Kwa Yesu. Amen.
Ah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Babu sidaiwa na chao. No.
Amen.
Na wale wengine wanaokuja.
Amen.
Don't.
Amen.
That is the worst thing. Baba kudaiwa na watoto.
Amen.
Huni chai ikapita hapa.
Amen.
Watu wa Mungu,
Yeah.
usiachilie.
Amen.
Usiachilie.
Amen.
Ukiona watu wengine wamepata shida, dakika 3 ndio nizidi dakika 3. Ukiona watu wengine wamepata shida, wamepitia mapito, watu hawakuachilia, waliteseka, tena wengine wakakonda mno, tena wengine nguvu zikawaishia, lakini hawakuachilia, walielewa kile walikuwa wanafanya.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Ukiona wamama wengine wamekaa, wametulia na mabwana zao, mama anaelewa kabisa, anajua sikuachi wewe.
Amen.
Kwa nini wewe waachilie? Hizo dakika 2. Samson aliachilia.
Hakuachilia.
Samson aliachilia. Sasa ni change. Sawa, I want to prepare you. Sasa nageuza. Kuna vya kuachilia na kuna vingine si vya kuachilia. Kuna vya kufuatilia na kuna vingine si vya kufuatilia. Gehazi alifuatilia vile si vya kufuatiliwa.
Yeah.
Usifuatilie vile si vya kufuatilia.
Amen.
Utasoma Second Kings chapter 5. Huko
Amen.
utasoma mwenyewe. Second Kings chapter 5 utasoma mwenyewe.
Huyu alibeba ukoma. Ukifuatilia pengine utabeba ukoma. Yusufu hakuachilia.
Amen.
Alikuwa na roho ya hekima. Muda ndio sina.
Amen.
Alikuwa na roho ya maarifa. Akahifadhi roho ya maarifa, roho ya tafsiri ndoto, akahifadhi.
Yes. Amen.
Mke wa Potifa anamwambia, wewe nawe. Na unajua mwana wa kike anajua. Basi mke wa Potifa akalegeza macho. Yenyewe. Basi ulale nani nao? We, akaambia hey, kelele. Chambele cheo mse wako. Hey, kelele. Hapana shida. Huyu hakuachilia upako wake uende.
Amen. Amen.
Samson yeye aliachilia upako kae, akatobolewa macho.
Amen. Macho.
Umeelewa context?
Amen.
Umeelewa context?
Amen.
Kule usiachilie, hapa kuna ule aliachilia.
Amen.
Ukisoma Yohana, Injili ya Yohana mlango wa 6 from 60 to 66 hapo. Ama 64 ama 60, 60. Yesu aliposema msipokunywa damu yangu na kula mwili wangu hamtaenda wapi? Mbinguni. Anasema mbinguni hamwingii. Msipokunywa damu yangu na mwili wangu mkaula, basi hamwezi. Wengine wakaangalia wakasema ametuletea haya maneno yake. Ametuletea maneno. Si niwaambie huyu atatuambia maneno. Hivi tumtafune hivi. Sasa unaona ubaya wa kutokuelewa mambo badala waulize. Mimi nataka ni cut the long story short.
Amen.
Biblia inasema wanafunzi kadhaa wakaondoka. Walikuwa wengi sana. Wakaondoka. Yesu akawageukia. Akauliza wale thenashara, na nyinyi je, mnataka kwenda? Petro akasema twende wapi Bwana? Sisi twende wapi? Na wewe unalo neno la uzima. Tena ikizidi wewe ni mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Ukijua mahali ulipo,
Amen.
kwa nini utangetange?
Amen.
Ukijua ni nani baba yako ama baba zako ni kina nani.
Amen. Amen.
Naongea na mtu hapa, simu niangalie.
Amen. Amen. Amen.
Ukijua waishi juu wale, kwa nini waachilie?
Amen.
Nafika hapo. Mungu awabariki na wapenda.